Bujumbura. Tumesikia kwamba leo ni siku ambayo ni kubwa sana kwako na mapokezi yalikuwa makubwa tofauti. Kila mtu hapa anatamani kujua kwa nini leo Buja Boy kaingia tena mjini hivyo, wakati tunajua kwamba muda mrefu anaingiaga, lakini tunamuona mtandaoni, nipo Buja, nipo Buja, lakini leo ameamua Burundi ijue kama anaingia Burundi. Kuna kipi ambacho kinajificha kwenye haya mapokezi?
Na jambo la kwanza natoa shukurani kwa watu wote ambao walifika hapa ya na mimi niko poa, na kitu ambacho kimenileta hapa sana nimekuja kumsupport Mr Champagne kuna show njo kitu cha kwanza ambacho kimenileta tu hapa. Nikimaliza nafika naondoka.
Ukimaliza unaondoka.
Yeah.
Yani stylist ambayo ni wa muda mrefu hapa Burundi na ameandika jina sana. Tunataka kujua kwamba leo kwenye kazi ya kuvisha watu, si ndio? Ukiwa huko nje unatizama hapa nyumbani kuna vijana ambao bado wanafanya vizuri, lakini mabadiliko ukifika hapa Burundi unatamani kufanya ni yapi?
Yeah. Yeah. Vijana ambao wanavika sana hapa wasanii ni vijana ambao wananitizama sana na mimi ni kama role model wao. So na nikifika hapa Burundi wanajaribu kuona vitu tofauti tofauti kupitia mimi, sababu watoto wanafika hapo wote ni wadogo zangu na walikuwa wakinitizama nyuma siku ambazo ziko nyuma.
Okay. Naam Buja, kwanza hongera sana. Wewe nadhani ni mshindi wa stylish bora wa mwaka jana.
Yeah.
Ehe, kupitia tuzo za Platform Show Music Award. Bana, mimi ningependa kujua kwa sababu umesema kwamba umekuja kwa ajili ya Mr Champagne.
Yeah.
Na Mr Champagne tumemsikia kwenye baadhi ya interview zake amezisema mara kadhaa kwamba na wewe utakuwepo, utakuja kwa ajili yake.
Yeah.
Lakini kuna sehemu ambapo mara nyingi alikuwa anasema kusema kwamba kuna watu ambao wamemsupport na wewe jina lako lilikuwa miongoni mwa watu ambao wamemsupport. Nataka kufahamu kwamba katika ile show na wewe una mtaji wako au ni support tu ya kawaida ambayo tumezoea kwa wasanii huwa wanapewa na washikaji zao?
Yeah. Hiyo yani naweza siwezi nikaiongelea sababu kuna vingine vitu viko ndani lakini viko kama private.
Ni biashara ina maana kwamba ile show ni kama mna share au
Yeah. Ah ah.
I am share.
Hamna tushare hata kitu kimoja.
Okay. Na kitu gani ambacho Warundi sasa wakitegemee kutoka kwako bado, maana umefika sasa hivi. Warundi wategemee nini kutoka kwako?
Ya mimi nimekuja Burundi kwenye show ya Mr Champagne, nikimaliza na kuna msanii mpya anataka kurelease hapa Burundi, itakuwa ni surprise ya Warundi na nafika naondoka.
Kwa hiyo ni kama lebo ambayo utakuja kuianza.
Yeah.
Kama sio siri, ni mwanamke, mwana wa kiume au ni mwanaume?
Ni mwanaume. Yeah.
Bana, karibu sana.
Yeah, asante sana.
Mimi nilikuwa na swali, naitwa Juma Jux behind the camera PG de la Capitale. Tumetaka tuulizie kama jinsi tunavyomtambua Jules Bujaboy ni mtu mwenye moyo mzuri, ni mtu mwenye moyo wa kusaidia, ni mtu mwenye upendo mkubwa sana hususan kwa vijana chipukizi wanaojitokeza kwa talent mbalimbali.
Yeah.
Wewe umejipangaje kwa kuweza kuwa support na kuwashika mkono, sababu tunajua kweli umekuja kwa kusupport Mr Champagne. So kivyako, kwa nafasi yako unajipanga aje kwa wale vijana wenyewe uliozoea kuwa support, uliozoea kuwashika mkono pale wanapoanguka?
Ya, mimi naweza nimejipanga kivizuri sababu kuna msanii hata wengine hapa naweza ndio alikuwa msanii nyimbo yake ilikuwa bora hapa. Ya nimekuwa tumepanga hata nilikuwa nimepanga kumsaidia kupitia ile ngoma izidi kuwa international sana, lakini kuna vitu viko baadhi labda anything inaweza ka happen, tunaweza tukaachia ile ngoma ikawa international sababu ni ya surprise tu ya kusurprise nchi, sababu ni ngoma kubwa, naweza nyinyi wote mnaijua, mnaifahamu nyimbo ambayo ilikuwa ya kwanza Burundi, na mnamfahamu msanii mwenyewe bado mchanga, lakini anahitaji support na yeye.
Naam. Swali langu la kufuatia ni kwamba ni muda mrefu sasa ulikuwa haupo Burundi, na katika mazingira ulioacha Burundi na sasa ni ipi tofauti?
Yeah.
Ni shamra shamra gani ulioona kwa siku ya leo? Maana hata leo tumeona umetumwagia vinotinoti. Sasa tungeomba baba, kwa huyo moyo wako wa upendo, vijana mpo? Wamwagie kama kawaida yako, ama ikiwezekana waweze kuwaitisha, maana ulipotoka Burundi haikukuwa na vibe kama hivi. So leo umechukulia haje baada ya kupokelewa na watu kama hawa? Leo imekupatia moyo gani baada ya kuona vijana kama hawa wanaokupenda, wadogo zako, ndugu zako wakuja kukupokea?
Sawa sawa, yani leo nimefurahi sana na nimeshatoa shukurani kwa watu wote ndio wenyewe walifika hapa. Nawapenda sana, waendelee kuzidi kutusupport sababu brand yetu bado inazidi kuwa kubwa sana.
Nawaza vitu ambavyo wanaviona ni vitu tofauti ambavyo hakuna brand hapa Burundi na vitu kama hivyo, ni vitu viko tofauti sana. So kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nyuma, siku ambazo zinakuja vitaachiliwa kwenye ma platform mbalimbali, watazidi kuona kwamba kazi yetu imeshakuwa kubwa sana tofauti na jinsi walikuwa wanaifikiria. Na nawapenda sana, waendelee kusupport kazi zetu kila siku, waendelee kututizama na kutunga mkono, na sisi tunazidi kuwafanyia vitu vizuri.
Tunashukuru sana.